Kwa niaba naitwa Sultani Abdalla Salum, ni mfanya biashara mdogo mdogo kutoka Kariakoo, mtaa Grey. Nachoomba kujaribu katika serikali yetu, tunaomba kidogo masuala ya kodi kwa sababu yamezidi kupanda. Tulikuwa tunaomba kidogo mtu uweze kutulegezea kwa sababu ushuru umekuwa mkubwa. Unapotoa mzigo bandarini unakuta mzigo unaleta unakaa mpaka wenzako tayari washaleta, wenzako washatoa, washauza, wewe ndo unafika mzigo wako unakuta mzigo unashindwa kuuza na kodi ilivyokuwa ni kubwa. Na masuala ya TRA sasa hivi ndio yamezidi kutubana zaidi. Kwa tunaomba rais wetu atupunguzie kidogo masuala ya kodi na masuala mengine kama alivyo biashara yenyewe ilivyokuwa ni ngumu na hali ngumu sasa hivi. Tulikuwa tunaomba juu ya serikali itusaidie wafanya biashara dogo dogo kama sisi, masuala ya kodi kidogo tupunguziwe. Leo mteja anapokuja tunapomuuzia screen protector kama hii shilingi 3,000 anadai receipt. Unakuta shilingi 3,000 faida yake ni wewe unapata bei gani? Faida yenyewe ni shilingi 500. Unakuta mambo yenyewe yanakuwa magumu zaidi. Mteja sometimes anashindwa kuchukua kitu kwa sababu ya receipt. Hali imekuwa ngumu sana Kariakoo. Kusema kweli, rais atuonee huruma na sisi wafanyabiashara wadogo. Maoni yangu ndio hayo tu, kwa kuwatambulisha pamoja na niaba wenzangu kwa kuniambia niwatambulishie maneno kama haya hapa kidogo. Rais atufanyie uhafifu na sisi atuangalie kwa jicho la huruma, kwa sababu TRA zaidi wanatubana sasa hivi, wametubana kila sehemu. Tunalipa usafi kwa kila design hapo, ukuta unalipa usafi zaidi ya 6 hapa na zote risiti, bado hujalipa kodi. Majukumu yamekuwa mazito sasa hivi. Tulikuwa tunaomba, ni maombi juu ya rais yetu, rais wetu. Maoni yangu ni hayo tu mimi kutoka hapa Agrey.